Mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi Jaji wa Rufani Jacobus Mwambegele ametangaza kuongezeka kwa majimbo 8 mapya ya uchaguzi ambayo ni jimbo la Uyole likimeguliwa kutoka jimbo la Mbeya mjini na majimbo mengine ambayo ikiwemo jimbo la Chato ambalo limegawanywa na kupatikana jimbo la Chato Kusini. Katika majimbo hayo 8 mapya yaliyoongezeka lipo jimbo la Kivule ambalo limemeguliwa kutoka jimbo la Ukonga na sasa kuwa na majimbo mawili, Ukonga na Kivule. Hii ni sehemu ya video ya mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi Jaji wa Rufani Jacobus Mwambegele.
Pamoja na vigezo vya ugawaji wa majimbo vilivyoainishwa, tume imezingatia zaidi vigezo vinne ambavyo imevipa uzito kwenye mchakato wa ugawaji wa majimbo. Vigezo hivyo ni: A. Idadi ya watu, ambapo kwa majimbo ya mjini kigezo kilikuwa kuanzia watu 600,000 na kwa majimbo ya vijijini ilikuwa kuanzia watu 400,000. B. Uwezo wa ukumbi wa Bunge, kwamba kwa sasa ukumbi wa Bunge una uwezo wa kuchukua wabunge wapya wangapi. C. Idadi ya wabunge wanawake wa viti maalum. Na D. Jimbo moja la uchaguzi kutokuwa katika wilaya au halmashauri mbili. Hivyo, kwa kuzingatia vigezo hivyo na masharti ya ibara ya 75 ibara ndogo ya kwanza, ya pili na ya nne ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1977 ikisomwa pamoja na kanuni ya 18 ndogo ya 7 ya kanuni za Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi za mwaka 2024, baada ya kuchakata maombi husika, tume imekubali na kuanzisha majimbo mapya 8 yafuatayo. A. Mkoa wa Dar es Salaam yameanzishwa majimbo mapya mawili kama ifuatavyo. Mosi, jimbo la uchaguzi la Ukonga limegawanywa na kuanzishwa jimbo jipya la uchaguzi la Kivule. Na pili, jimbo la uchaguzi la Mbagala limegawanywa na kuanzishwa jimbo jipya la uchaguzi la Chamazi. B. Mkoa wa Dodoma limeanzishwa jimbo jipya moja, ambapo jimbo la uchaguzi la Dodoma mjini limegawanywa na kuanzishwa jimbo jipya la uchaguzi la Mtumba. C. Mkoa wa Mbeya limeanzishwa jimbo jipya moja, ambapo jimbo la uchaguzi la Mbeya mjini limegawanywa na kuanzishwa jimbo jipya la uchaguzi la Uyole. D. Mkoa wa Simiyu limeanzishwa jimbo jipya moja, ambapo jimbo la uchaguzi la Bariadi limegawanywa na kuanzishwa jimbo jipya la uchaguzi la Bariadi mjini. E. Mkoa wa Geita yameanzishwa majimbo mawili kama ifuatavyo. Mosi, jimbo la uchaguzi la Busanda limegawanywa na kuanzishwa jimbo jipya la uchaguzi la Katoro. Na pili, jimbo la uchaguzi la Chato limegawanywa na kuanzishwa jimbo jipya la uchaguzi la Chato Kusini. F. Mkoa wa Shinyanga limeanzishwa jimbo jipya moja, ambapo jimbo la uchaguzi la Solwa limegawanywa na kuanzisha jimbo jipya la uchaguzi.